Ya Elie Mpanzu Kibisawala, bonge moja la goli yani, bonge moja la goli.
Yeah.
Ukiangalia lile goli, mazingira ya lile goli ndio mazingira yale yale ambayo tulikuwa tunazungumzia kwenye goli la Anicet Oura.
Yes.
Yes, yani Anicet Oura alireceive mpira mzuri katikati ya uwanja, akafanya tani moja nzuri, akaona space kabisa ambayo iko wazi, akapasia pasi kwa Elie Mpanzu.
Yes. Anaona twende. Ndio.
Mpanzu akadribble ya kwanza, akadribble ya pili kubwa.
Yes, kubwa. Mligo akaslow down.
Akadribble ya pili kubwa.
Yes.
Akaenda akastrike ule mpira. Sasa kuna kitu kimoja hapo Namungo walikuwa wamekikosea.
Okay.
Imagine mtu amefanya touch ambayo hakuitarajia, lakini bado watu hawajafika kwenye mchezo.
Mbovu. Yes. Mita karibu 6 hiyo.
Yes, yani amepiga touch ndefu kwamba mtu aya, nimeshakosea. Then anaona mbona sioni pressure?
Mbona hamna
Kwa anapata ile nguvu ya kuendelea kuchase ule mpira.
ya kwenda tena?
Yes, kwa akaukimbilia mpira vizuri, akastrike vizuri kabisa, yani akapiga far post kabisa, mlinda mlango ukamshindwa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tuliona ile, yani lile eneo la kiungo cha ulinzi cha Namungo kilikuwa dhaifu sana, kwa sababu walikuwa wanaruhusu sana Simba waje.
Bwana vizuri. Yeah. Waje, yeah.
Mipira ilikuwa inapigwa sana nyuma ya kiungo chao cha ulinzi, mbele ya kidogo ya safu yao ya ulinzi, mabeki wa katikati.
Yeah.
Kwa hiyo mpira ulivyopigwa Elie Mpanzu akajiwekea vizuri, na Mpanzu ukimpa nafasi kama zile za kupiga, Mpanzu utampenda.
Akasema hata akupiga. Anaona goli. Either akupigia kwenye nguzo au akupigie kwenye
Yes, na anapenda sana kufunga magoli na mguu wa kushoto. Hata game ya Singida Black Stars alifanya movement kama ile, akaweka mpira mguu wa kushoto, aka strike.
Kaweka.
Yes, kwa akapigilia msumari wa moto kwenye jeneza la Namungo.
Yeah.
Goli 3-1, goli safi kabisa.
Yeah. Ushindi mzuri kabisa.
Mshindi mzuri.
Hata mechi iliyopita pia alichonganisha, eh?
Yes, hata mechi iliyopita alipiga cross majanga, watu wakaweka chuma.
Alipigia mtu zile ndo zinaitwaga cross majanga.
Cross majanga ile. Hamna.
Inakulazimisha ujiweke.
Hiyo ukikosea tu kambani.
Unaokota kwenye neti yako.
Unaokota kwenye neti.